Mtume.
Hayo ni baadhi ya viboko tunakupatia, lakini tutawachia hapo kwa haya baadhi ya viboko, kwa sababu tunakusamehea kwa leo
Msamaha. Sasa mtume.
Na uzidi na kuomba.
Hello, hello my beautiful people, ni Salim hapa. Salim the Ribbon kama kawaida vile mnanijua. Manzee sijui shida ni gani but sijui mbona jana nilifail, but I'm trying to focus, like another mission ikikuja, honestly guys, nimeapa sitawahi waangusha. Ni vile jana hadi nyinyi mliona guys, you saw it. Ilikuwa terrible, ilikuwa very very terrible. Alafu tena ilikuwa usiku. I was scared guys, mnajua I was scared. Alafu tena that guy kept on touching me, alikuwa ananishikashika akipotea. Then sikuwa na hiyo time, like sikuwa na no, si time but sikuwa na ile like kudungilia kumwaga maji because I couldn't see him. Ilikuwa usiku, mimi na cameraman wangu, so sikuwa naona honestly, sifai kublemiwa cause unajua sikuwa naona. And honestly unajua Mungu anatenda, Mungu anatenda and everything is going to be good. Alafu kitambaa nimefunga kwa mkono as you guys instructed me, yeah. I'm following the rules honestly. Sitaki kuwa waste. Unajua you guys, you've been more into Christ and mnajua how this thing is going to work. So that's why I keep on following instruction. That's why I keep on, unajua, keep on getting more from you guys and I do appreciate for that. Mungu endelee kuwabariki, Mungu endelee kuwa shower with more blessings. Alafu honestly pia niko na ka issue kidogo haki honestly. Honestly unajua hukuwa poa if maybe let's say ukitaka kufunza mtu, utafunza mtu, you honestly don't give us some negative comments mnajua. You honestly, if that guy amefanya kitu mbaya, unafai unamwambia, "Hey Salim, this and this and this wasn't supposed to be done this way," unaona, instead of unajua throwing out some negative comments, like honestly hiyo ilinishusha and I felt like I'm really trying my best, I'm really trying my best, trying my best to pray. Unajua ukinicompare na Salim wa sahi na Salim wa around 2 months ago, honestly we are not the same, unaona. So yesterday while I was scrolling, like moving along the comments, and I was terrified kupata so many people na comment negative, so many people wako like Salim sijui, and I was like, oh manze, oh manze, God is working on me, God is working in me, and God is working in me and I'm really trying my best. I'm trying my best. Juu honestly, si ati nafanya hivyo kwa kupenda kwangu honestly. Juu unajua pia binadamu ni muoga. Binadamu ni muoga. That's why alitumianga these phrases wa kusema as brave as a lion, as brave as a lion. Mbona kusema as brave as human being? Mbona kusema vitu kama hizo honestly? So that's why manze jana nilifeel vibaya and I was like, ah, god damn it. Why am I trying my best? Like I'm doing my best, like I'm trying my best, unajua ku fight this mission. I'm trying my best ku unajua ku pray. And honestly yesterday I did my best. I even prayed. I called the name of Jesus Christ and vitu zilikuwa poa, but the negative comments unajua zilini keep chini. But I do thank God for the teaching pia from you guys. Mnanifunza more and more and more and more. And may God continue blessing you. May God continue sharing you the blessings. And Mungu aendelee tu kuwabariki because hii mission si rahisi, as you guys know. Hii mission si rahisi and we need God on our side. We need God on our side, honestly. We need God on our side cause kama sio Mungu honestly jana ningekufa. Even you guys know, jana ningekufa. I would have collapsed maybe. Maybe angenichukua na aende na mimi, but due to God's guidance and mtume around me, honestly, Hakuweza kunidefeat, hakuweza kunidefeat. So guys, I'm honestly confused, but najua Mungu atatenda. God is going to work in a miraculous way. And Maxwell ni sawa. Nakwambia Mungu, never joke with God. Never, never joke with God. Never joke with God in this earth. Because honestly, your days are numbered. Your days are numbered. Mecha nikwambia, your days are numbered. And guys, venye mnaniona, venye mna like, wenye mafans wangu, guys, please continue praying for me. Continue praying for me because Maxwell ameanza kugonga ndipo, and I'm assuring him that God akona, Mungu akona powers kumshinda. And akiendelea kuwa watu, honestly, next year, honestly, his spirit itakuwa tormented, itakufa and everything will be over, unaona? Because Mungu ana intervene in me. God is like, maybe mimi ndio maybe the savior, mimi ndio maybe nafai ku, maybe mimi ndio nafai kutoa Maxwell, unaona? Mimi ndio nafai maybe like kumfukuza, like honestly, like nimwangamize honestly, but I'm doing my best. Maybe I'm doing my best to build up my faith, and you guys know. Alafu vile niliwaambianga, like most of people wana comment, Salim is not a Muslim. Honestly, my dad and mom walikuwa Muslim, and pia mimi nilifika kuwa Muslim. That's why nakuanga nao jina Salim. So but nilideciding kukua Christian. Unajua nilidecide kuwa Christian. You guys msimnani understand. My mom Muslims and msimnani understand, then I'm a Christian. So siwezi toa hiyo jina Salim because it's iko like, sijui kama mna understand. Hiyo ndio my identity. Nikichange jina then my identity itakuwa najulikana. So honestly, msini blame kwa nini ya jana, msini blame kwa everything that happened yesterday. Honestly, sijui nini ilifanyika, but najua Mungu ataendelea kunibariki. Mungu maybe tu, maybe kuna mission nyingine, maybe mtume anaweza kuja niambie, "Oh Salim, go this and this and this blah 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 blah." Maybe kuna mission nyingine, unaona. Guys, this is my first mission, this is my first, this is my second mission. Mission yangu ya kwanza ilikuwa kusaidia Vini. Ili my second mission, guys. Na mission ya kwanza nilipass, guys. Mission ya kwanza, it was a mission accomplished. Why don't you guys just give me a chance na niwaambie this mission itakuwa accomplished? Ni vile jana jo, jana it was summer or mna understand to giza na Salim aki we don't go that, we don't go like at rhyme. That's why I was scared, me and my cameraman. Kwanza msee jana alikuwa muoga huyu. Huyu msee jana alikuwa muoga huyu cameraman. Huyu msee alikuwa muoga. Yaani. Yaani msee atakupewa kupewa uli wote amepaka kwa kichwa, bado ako na guts za kuwa muoga. Ujonte huyu, lakini iko tu sawa, but iko tu sawa though, iko tu sawa. But be prayerful nigga, bro, be prayerful. Huwezi kuwa tu una record. Eh bana, hata uoga bana. Msee. Yaani jana I was fighting Maxwell, but at the same time nilikuwa nacheka. Because cameraman ako hapo amefungua tochi ya simu and ameshtu Jonte bana. Jo, eh. Jo, laugh guys, niko na hapa kila the Bible, everything. Msema tisina niko ziko hapo ndani zote, ziko hapo ndani zote. Ni vile tu leo I'm disappointed kiasi, but we shall win. We shall win, we shall win, we shall win, we shall win. Alafu manze guys, jo, sadi mtu ani surprise na Merry Christmas bana. I wouldn't bother mtu akinitumia Christmas guys. I wouldn't bother. The number is just down below. The number is down below on the screen. Guys, siwezi kata Christmas guys, siwezi kata Christmas. But najua Mungu atatenda. God is going to work. Kuna tu maybe tu kwa mtu tu ako tu mahali anaweza niambia Salim, sympathize with your story, kuna hii 50. I will appreciate, honestly, I will appreciate because honestly pesa nilikuwa nazo nimekuwa exhausted and I'm working on it, I'm working on it. Unajua pia inakuanga poa kushare your problem with families. Unajua sharing your problem, sharing like huwezi kaa tu mahali umetulia and maybe you are suffering, maybe unajua you are sharing your problem, you are sharing your problems, it will be much good. So that's why nimeamua kushare. Nitakiwa tuna Merry Christmas, siwezi kataa. Siwezi kataa Merry Christmas. But we are oh, si Merry Christmas, it's New Year, mtu akiona New Year maybe he can share, because unajua helping a friend is much good, unajua much good helping a friend. I hope you understand helping a friend. So guys, nataka niende, but najua niliwakasirisha, but just continue having hopes in me, continue having hopes in me. Alafu pia honestly I will like to tuombe, tuombeni, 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 because I know si kuanza na Mungu but namaliza na Mungu. Oh, but then nikianza nilianza ni kuintroduce about the kitambaa. So like I started with God. So let me finish. Nimalize na maombi, then call it a day, call it a day, manze, call it a day, call it a day. So cameraman, toa kofia, move that hat, toa kofia yako. Alafu kwa wale mnaniona, if you are watching me, toa kofia, move your hat. Oh, hat, si hat, si hat, cape, cape, move your cape, not hat. Ukitoa hat yako utakuwa definitely dead. So remove your hat, remove your Marvin, kama umefunga maybe, how do we call it? Kama umefunga leso itoe. So toeni kofia guys, you have 3 seconds, toeni kofia. Yeah. But before tuendelee guys, kama you are new in my channel, if you are new in my channel, please hit the subscribing button, subscribe guys, msubscribe, msubscribe manze. Tunaomba me 1000 subscribers this year, 1000 subscribers this year manze. Ndio channel yangu pia, ndio pia kufunza wasee about life pia ni kitu kingine mzuri. 1000 subscribers guys, like, share, comment. 1000 subscribers, 1000 subscribers, 1000 subscribers guys before the end of this year. So tumebakisha around 4 days tufikishe, tumebakisha 4 days tumalize mwaka. And guys, 1000 subscribers. So let's bow, let's bow, let's bow. Wewe funga macho, usiangalie kamera. Funga macho Jonte. So mighty everlasting Father, we come before you this evening, this evening, this afternoon, and we are honestly thankful for everything. We honestly thank you for the gift of life, the gift, the healing you are doing to us, everything, dear God. We do appreciate, dear God. May your Holy Spirit intervene, continue intervening in us. Whoever is watching, may you continue. Whoever is watching, may you heal them. Whoever is watching, may you shower them with blessing, because we are approaching the end year, new end year, God. Please continue showering them with blessing, dear God. And dear God, please continue blessing me so that my faith can rise, dear God. I'm really trying my best. I'm really trying my best, dear God. May Holy Spirit continue intervening in me, dear God. And I do appreciate for the gift of life. I do appreciate for this mission. And I do appreciate Mtume. I do appreciate Mtume coming on my side and helping me, dear God. I'm honestly thankful. I'm honestly thankful for everything. And continue blessing everyone who is watching. Continue sharing them with blessing. Continue healing them, dear God. And we will appreciate, dear God, for everything. Because we know you are our master, you are our everything, you are our God, and there's none like you. So we'll continue purifying your name. We'll continue doing everything that is required to a man to, dear God, to praise you. We'll worship you, we'll praise you, and everything will know will be good. So, dear God, the fearing that is in me, may you make me be brave, dear God. Make me brave as a lion. Make me have that, the powers to attack any demon that is around, dear God. And everything will be great, dear God. In that short prayer, I do trust and believe. Amen. So whoever's watching, receive healing, receive healing, dear, dear, dear people who's watching, receive healing. Kwa ni mgonjwa, receive healing, receive everything. By the end of this year, upate pesa, kazi zikufuate, like everything zikufuate, baraka zikufuate, ukuwe tajiri kwa familia yako, everything like Mungu ananitumia. Receive it, receive it, receive it. Job, kazi, pesa, manyumba mzuri, magari mzuri, receive it. So let me prepare myself niende kwa prophet. Bada prophet lako kwa ako mlimani. So church now pana. So sijui leo sijui niende wapi.
But ni sawa, ndaenda kwa ule rafiki yangu ule, but everything itakuwa tu.
Salim, Salim, Salim.
Amen mtume.
Salim, umetuangusha chini. Umetuangusha tena umetuangusha vibaya sana.
Si ati nimeangusha mtume.
Sisi tulikutuma uangamize Maxwell.
Ndio mtume.
Lakini yule ambaye ulikuwa unamwangamiza, ukajaribu kumwangamiza, yule ni Chinedu na hana nguvu hata kidogo.
Chinedu. Yule mwenye alikuwa ananishika jana akipotea.
Huyo hana nguvu, huyo anaitwa Chinedu.
Sasa mtume, si alikuwa amenishika akipotea. Sasa ningejua aje? Mimi nilikuwa najua ni Maxwell.
Mimi ni mtume Jibril
Ndio mtume Jibril.
na Maxwell ndio tulikuwa tunatarajia uweze kumaliza, lakini Chinedu hana nguvu, hata tunashindwa namna gani ukashindwa kumwangamiza Maxwell.
Amen mtume.
Yule alikuwa ni Chinedu. Sisi tuko kule mbinguni tumefurahi umemwangamiza Maxwell, lakini kumbe lahasha, au kumemwangamiza Maxwell. Yule ni Chinedu.
Unajua mtume, jana niliongea na mtume Azi. Jana nilikuwa naongea na mtume Azi, akaniambia niende. Hadi tulikuwa tunaongea naye usiku, akaniambia, "Hey, Salim, nataka uende hivi." So nilienda. So kufika hapo penye aliniambia niende mtume, nilifika hapo wakaanza kunishika, kunishika napotea, kunishika napotea. Sasa hadi nilikuwa nimechanganyikiwa, kama changanyikiwa, anacheka cheka hadi sijui alinifanya aje mtume.
Hapana, nguvu zote ni nguvu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na wakati tulikuwa tumetumwa, kwa kuwa wewe ndio mtume, na wewe kwa kuwa wewe ndio una nguvu kushinda hawa watu.
Ndio. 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 Ndio.
Maxwell hana nguvu, Chinedu hana nguvu.
Ndio, hana nguvu. Hana nguvu.
Maxwell tulidhani umemaliza, tukiwa mbinguni kule tunadhani tumefurahi, kumbe haukumwangamiza Maxwell. Huyu ambao mlikuwa mnapambana naye, huyu alikuwa ni Chinedu.
Sasa mtume, si basi munipatie second chance niende nimalizane naye. Juu unajua jana tu pia nyinyi mliona, haikuwa rahisi mtume, haikuwa rahisi. Nimeenda huko, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana mimi na cameraman wangu hapa. Hadi yetu, hadi tu, hadi hiyo niko sure mliona vile kulifanyika, vile kulikuwa mtume. Si ati nilikuwa nimeogopa sana ama nini.
Tukiwa mbinguni, mimi kama mtume Jibril tulifurahi kana kwamba ulikuwa umemwangamiza Maxwell, lakini hakuna, la hasha.
Ndio.
Chinedu hana nguvu, Maxwell hana nguvu.
Ndio mtume, amen.
Na kwa kuwa wewe ndio Mungu aliyekuchagua kulingana na nguvu zako na kumheshimu Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mungu aliweza kukutegua na kuteua.
Ndio mtume. Amen mtume. Amen mtume. Amen.
Na sasa umetuangusha, umetuangusha. Sasa kwa hayo utapata viboko,
Ndio mtume. Ah, mtume, sasa viboko za nini?
mpaka utapata viboko kwa sababu umetuangusha, na hii ni ghadhabu unaenda kupata sasa hivi.
Nipatieni tu second chance, second chance haki. Sitawaangusha tena, second chance tu.
Hakuna chance yoyote tutakuachia, kwa sababu sisi kama malaika,
Mtume,
hayo ni baadhi ya viboko tunakupatia, lakini tutawachia hapo kwa haya baadhi ya viboko, kwa sababu tunakusamea kwa leo,
msamaha. Sasa mtume.
na uzidi na kuomba, uzidi na kuomba, kwa sababu imani yako tunaona inakuja juu. Na Maxwell na Chinedu, Maxwell hana nguvu, Chinedu hana nguvu.
Ndio.
Sisi wakati tulikuwa juu mbinguni na malaika wenzangu, tulikuwa tunafurahi tukijua umemaliza Maxwell, na kwa sababu haukuwa umemaliza Maxwell, Chinedu ambaye alikuwa anakushikashika huyo ni Chinedu, na hawana nguvu hata kidogo.
Ndio. Amen, amen.
Tunakusamehea kwa ya kwanza na ya mwisho, na tunakupatia nafasi ya pili uweze kutekeleza mambo haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunataka unende Kule Maxwell anakotoka.
Sasa mtume, sasa kesho naenda leo ama naenda kesho?
Nataka utoke leo.
Leo.
Leo ujaribu uende umwangamize Maxwell, na hatutataka ati mara sijui nini, mara sijui nini, hizo hatutataka. Wakati tumeamua kitu, mimi ni Mtume Jibril, na ni mimi Mungu alinituma kwako, Mola mwenye kuumba mbingu na nchi alinituma kwako kwa sababu imani yako iko juu. Sasa nataka utoke leo uende kule Maxwell anakotoka, na hatutataka baadhi ya viboko yale umepata ni kwa sababu gani? Hautimizi lile neno na jambo ambazo Mungu aliweza kutuambia tukuelezee. Sasa ni jukumu lako kutoka leo uende ukamwangamize Maxwell. Chinedu, Maxwell hawana nguvu, na ni wewe utaweza kuwaangamiza.
Ndio, sasa niko na swali mtume.
Uliza, tutakujibu.
Sasa jana mtume Azi aliniambia nikifika nimwage maji kwa hiyo hapo ni wakina Maxwell wako. Na hiyo maji niko na holy water kidogo, nafanya aje nipate holy water ingine yake?
Wakati Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi alinituma kwako, yote hayo Mungu ataweza kutekeleza.
Ndio.
Hawa hawana nguvu kushinda Mungu. Sasa ni jukumu lako leo utafute nafasi uende kule Maxwell anakotoka.
Ndio.
Tunataka kusikia umemwangamiza, na hatutataka mambo ambayo tena tutakuja kusikia ati Maxwell amekushinda kuangamiza.
Ndio.
Kama hautaweza kumwangamiza, wewe tutakuangamiza.
Sasa mtaniangamiza aje mtume na mtaendaje?
Yote mi kama Mtume Jibril, Mungu Mola mwenye kuumba mbingu na nchi alinituma kwako, kwa kuwa imani yako iko juu, na uzidi na kuomba, uzidi na kuomba wakati yote unapomtoka na unapotoka, mtukuze Mwenyezi Mungu kila mara. Na kwa kuwa sasa nimetuma kwako, wewe ndio Mungu aliyekuteua na kuchagua, kwa kuwa imani yako iko juu, na kupatia nafasi ya mwisho. Sasa ni jukumu lako ujipange, uende ukamwangamize Maxwell. Na hata hivyo, wakati tunazungumza, Mungu atajalia, na Mungu ndio mwenye kutenda mambo haya yote.
Sasa niende sasa ama niende usiku?
Sasa hivi, sasa hivi.
Sasa hivi?
Na ni kwa kuwa Mungu mambo yake hafanyi usiku, Mungu anafanya mambo yake mchana. Maxwell, Chinedu, hawa wote hawana nguvu, na utawatekeleza, na ni kupitia kwako, kwa sababu ni Mungu anafanya kazi. Sasa we ni ujipange, chukua mkoba zako, vitu vyako, uende ukatekeleze kazi ile Mungu alikuwa amenipasha habari. Mimi kama Mtume Jibril nimekupasha ujumbe.
Sasa mtume, sasa huko hadi sina huko jana tu nilikuwa na nauli kidogo kwa mfuko ndo nikapanda na gari na kwenda na kurudi. Sasa mimi leo hadi sijui napata wapi nauli, sijui nafanya aje. Na huko pia siwezi katembea, huko ni mbali.
Kwa kuwa kuna wale wanaokutazama,
Ndio.
kwa kuwa kuna wale wote wanaokutazama, na haya yote ni mpango wa Mungu. Jaribu kumwitisha mtu hata nauli, na yule atakapokupatia nauli, Mungu atambariki na atamfariji, na hata kuja kuteseka maishani yake yote. Sasa kwa sasa, Salim,
Mtume, before niende, niombe jina niwapigie simu ama nifanye aje?
Jaribu kuomba mtu yoyote, kwa kuwa kuna wale ambao wanakutazama, na hii yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Jaribu kumwomba mtu yoyote nauli, na yule atakapokupatia nauli hata kuja kuteseka maishani yake yote. Salim, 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 toka uende kwa kazi ya Mwenyezi Mungu aliyepanga, kwa kuwa alikuteua. Uko na nguvu na uzidi na kuomba. Salim, Salim, Salim.
Sawa. Sawa, acha niende mtume. Sinaweza enda kwa nyumba kwanza ndio niende penye mmenituma ama niende tu direct?
Wewe utatoka uende, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Toka uende, yule utakayekutana naye mwombe nauli, kwa sababu kuna wale ambao wanakuona na wanakutazama. Yule atakakupatia nauli na yule atakamopatia nauli hata kuja kuteseka maishani yake yote.
Amen, amen.
Salim, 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 sasa toka uende kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa. Twende, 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 twende.